Ni vilio na masononeko kwa wakazi wa Chale Diani baada ya serikali ya kitaifa chini ya halmashauri ya wanyamapori Kenya KWS kutaka kutekeleza agizo la kubadilisha fukwe hizi kuwa chini ya halmashauri hiyo ili ziwe vivutio vya watalii wa kuangalia viumbe vya baharini. Agizo hilo lilichapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali mwaka 1995 lilifaa kutekelezwa rasmi mwaka huu.
Na tuko hapa kwa ajili ya kudigazeti hii Marine Reserve ambayo serikali waligazeti. Sisi tumekataa kwa sababu ya ile gazeti ilifanywa hapa haikuwa halali, kwa sababu hatukupata participation. So hiyo tumesema tumekataa na tumeikataa. Tumeona walivyoingia kutoka KWS, zile hoja zao ni kama ambaye watasimamia kazi zetu, na tumeona athari zao. Tumetembea mpaka pale Wasini, wakatuambia hawana faida na KWS. Tumeenda kule North Mombasa kule, tumeona bado ni the same, hawana faida. So wametuwarn pia kwamba msijaribu, wao wameshingia kwa mtego na wamebanwa. Sisi tumeona tujitahadhari, tusikubaliane na hili swala.
Pia alimlilia waziri wa madini na uchumi samawati Salim Mvurya awaangalie Wakwale kwa jicho la huruma ili tu agizo hili lisitekelezwe.
Mvurya ni mtu wa serikali, so bado hatuna imani sana kwamba tutamtegemea, lakini mpaka tumsukume, na tumemsukuma. Tunamwambia kwamba Bwana Mvurya, kama mkazi wa Kwale, mwenyeji wa Kwale, mwana Kwale, uhakikishe kwamba Wakwale wanapata uhuru wa kile wanachokitaka, na si chengine bali ni hii Diani Chale Marine waiondoe, watupatie bahari kama ilivyokuwa.
Mwenyekiti wa wavuvi wa Kwale alikuwa na kilio chake na alikuwa na mengi ya kuongea.
Hofu yetu kubwa ni kwa sababu Kenya Wildlife Service wakati wakitaka kufanya implementation wamejaribu ku soften the community, ndio wanaona wanachukua wavuvi kivyao, wanachukua safari service kivyao, wanachukua watu wengine kivyao, ili wa soften wawe disunited, ndio waweze kutumia mambo yao. Kwa maana hii tunaona kwamba wanatuhadaa ili waweze kutumia nguvu zao kama wanavyotumia marine park. Tumeona kwamba sisi tunaelewa a marine park you are not charged in a reserve but you are charged in a marine park. Lakini kulingana vile walizungumza na reserve, I mean na watu wa boat sellers, I mean safari sellers, waliwaambia kwamba kila wakipeleka wageni kuna vile watawapatia kitu kimoja. So we think they have a hidden agenda kwamba hii sio reserve bali ni marine park in total.
Utekelezaji huu ukifanikiwa utaleta madhara mengi kama wanavyoeleza wanabiashara na bazazi wa Diani Chale.
Mimi ni Kiriosela, ninafanya biashara hapa baharini. Nafikiri huu ni mwaka wangu wa 30 tangu kufanya hiyo biashara. Nimezaa, nimelea, tumesomesha kwa biashara ya baharini, na katika hiyo miaka yote faida ya baharini ilikuwa inakuja kwangu direct. Na kukataa hii hawa watu wa marine ni kwa sababu faida wanataka ipitie kwao ndio itufikie sisi, ambapo itakuwa ni ngumu sana. Na ile mapato ambayo huwa tunapata, ukipata direct, itakuwa wao wanapata kubwa, ndio sisi itufikie ile kidogo, na itakuwa hapo inaonekana kuna unyanyasaji. Na walitutuma tukachukue badge, wakatutuma tukachukue license, wakatutuma tukachukue good conduct. Hivyo hivyo hawatuamini mpaka watuwekee mtu mwingine. Sikia wewe serikali, kama mimi nina good conduct, maanisha sijawahi fanya udhalimu, na yule mwenzangu tunafanya na yeye ana good conduct, nimepewa badge, nimepewa vibali vyote kuanzia cha county mpaka cha serikali. Kwa nini uniletee mtu mwingine mimi nikuwe third party? Hatutaki.
Mimi kama mwanamke wa Masai nasema kwamba tunakataa historia ya marina hapa kwa sababu wale wanaofanya kazi ya uvuvi haswa ndio wanaoshikwa sana katika hii hali, na wengi ni mabwana zetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni tunahusiana nao katika njia tofauti. Mimi kama mwanamke wa Masai nasema ya kwamba jambo ambalo linamfinyilia mwenzangu hata mimi linaniguza.
Aidha, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yalijitokeza ili kupinga utekelezaji huu.
Kama wenyeji ni kwamba vile unaiona sasa hivi Diani Chale ni kwamba tumeilinda sisi wenyewe, wavuvi, wachuuzi, wafanya biashara. Kwa hiyo hatuna haja ya kuingiliwa tena na shirika lingine. Sisi wenyewe tunaona tunatosha na tunaweza kujikokota mpaka kufikia malengo yetu.
Bahari ni mgodi ambao kwamba unanufaisha wengi katika wakazi wa pwani na ndio kitega uchumi kikubwa cha wakazi hawa hawa wanategemea bahari hii kuweza kupata lisha yao ya kila siku. Lakini suala la halmashauri ya wanyamapori Kenya kuweza kuchukua pwani hii na kuifanya kibinafsi limekejeliwa na kupingwa vikali na wakazi hawa, wavuvi, halmashauri zingine na hata asasi za kijamii. Kikubwa tu wanasema kuwa ikinyakuliwa pwani hii itakuwa imewatatiza sana katika suala zima la kiuchumi na litawaathiri kimaisha. Kikubwa, mti mkubwa unapokatwa wanandege huyumba. Nikiripotia TMtv, mimi ni Jumbe Ali.